Kwa serikali yetu kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Amina. Kwanza moja kwa moja mimi naitwa Pastor Esther, ni mwana mmoja wa kikundi hiki, ni jamii naweza kusema ni kioo katika nchi nzima na nje ya nchi ya Tanzania. Kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema na ni mwaminifu kila siku na kila wakati na kila saa. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Wanasema shukuruni kwa kila jambo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuona wamama na akajua wamama wanaweza. Na hakuna kinachofanyika pasipo Mungu mwenyewe kutoa kibali, pasipo Mungu mwenyewe kunyoosha mkono, hakuna anayeweza kufanya chochote.
Amina.
Kwa hiyo tunaamini mchungaji au mwalimu au niweze kusema kwamba mtumishi wa Mungu, kiongozi yoyote ni mtumishi wa Mungu, awe serikalini awe kwenye dini, na ameteuliwa na Mungu. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan asiwe na mashaka, kwa sababu Mungu yuko pamoja na yeye. Yeye hakujichagua, na Mungu alijua siku na saa na mwaka na wakati atakuja kuwa kiongozi katika nchi ya Tanzania na atakuwa ni rais.
Amina.
Kwa hiyo naamini kabisa Mungu anampa ujasiri anaposimama. Ni mwanamke lakini ni mwanaume,
Amina.
ni mwanamke lakini ni mwanaume, kwa sababu kuiongoza nchi sio kitu cha kawaida, sio kitu cha mchezo. Ina maana Mungu ameweka kitu, ameweka ujasiri. Pasipo ujasiri asingeweza, lakini yupo anayemwezesha. Kwa hiyo tunamwambia mama yetu asihofu, asiwe na mashaka, amtangulize Mungu kila wakati, kwa sababu yuko pamoja naye.
Amina.
Anasema usihofu mwanangu, kila unapopita mimi nipo, na usijiulize ulize kwamba utakwenda kusema nini kwenye halaiki ya watu, atakupa ya kuzungumza. Mama, kuwa jasiri, wewe ni simba jike, usiogope, kwa sababu tayari Mungu ameshakuteua katika kuitumikia Tanzania kupitia wewe mama, ili na wababa wajue kwamba wamama wanaweza.
Sawa.
Maana mwanamke ndiyo kitovu cha jamii, ndio kitovu cha dunia. Amina.
Amen.
Pasipo Mungu hakuna kitu kinachoweza kufanyika. Kwa hiyo tusiangalie nini nini, tuangalie kwamba Mungu anaweza. Samia, songa mbele na Mungu akubariki. Amina.
Amina. Mimi naitwa Mchungaji Salome Ulimwengu. Ni mmoja wa viongozi kwenye Bridals, na kama walivyotangulia kusema wenzangu, ni muunganiko wa wanawake wa Kristo, viongozi wa makanisa mbalimbali. Lengo letu la leo ni kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, na kwa upande wangu nataka niseme tu kwa pamoja, kwa sauti ya pamoja kwamba tangia uumbaji hakuna wakati Mungu alifanya kitu duniani akamsahau mwanamke. Mwanamke ni sehemu ya mabadiliko makubwa tangu uumbaji. Tunataka kumwambia kwamba tuko pamoja na yeye. Tuko pamoja na yeye. Sisi kazi yetu kama alivyotangulia kusema mama, kazi yetu ni kuomba. Na tangia tumepitia machozi, tukaona ameinuliwa, tukakumbuka kwamba hata katika Biblia kuna wakati walikosa waamuzi, akainuliwa mwanamke Debora. Na sisi kwetu tunasema kwamba Mama Samia ni Debora wa Watanzania. Na maombi yetu ni kwamba Mungu ampe roho ya hekima, Mungu ampe roho ya maarifa, na tunajua inawezekana kwa sababu kila mamlaka inatoka kwa Mungu. Na kama wakati wowote atajisikia mambo haiendi sawa, sisi tunamhakikishia kwamba tuko pamoja na yeye kwa maombi.
Kwa majina anajulikana kama Prophetess Triza au Nabii Triza kutoka kanisa la Rhema the Faithful Church, na mimi ni mmoja wa wanabraido. Na kweli kama sisi kwanza, achana hata na kikundi cha Bridal, sisi kama kina mama watumishi tumeunganika kumshika Mama Samia mkono kwa maombi. Juu maombi ndio kitu kikubwa sana, ndio kitu kitaweza kumwepusha kwa vitu vingi. Usisahau na mimi hapa kama mmoja wa Bridal, mimi ni Mkenya. Kwanza nataka niwaambie Watanzania, nyinyi ni wabarikiwa sana. Mpaka Mungu ameona hili taifa kati ya East Africa ndio liwe la kwanza kumpata mwanamke asimame kama kiongozi. Ina maana kuna upendeleo fulani Ambapo Mungu ameuachilia. Tunasema kuna favor imeachiliwa Tanzania. Mwanamke akisimama akiomba na wanawake wengine wamshike, tuombe kwa pamoja. Kuna kitu Mheshimiwa Mama Samia alisema wakati mwingine, tatizo la wanawake ni mwanamke gauni kwa huku inavuta, badala mwanamke ainue huwa wanaikanyaga ili adondoke. Lakini tuko msimu tofauti, tumebadilika, mambo ni tofauti. Hakuna cha kumtegesha mwenzetu, ni kumshikilia gauni aweze kutembea kama biharusi ili aweze kung'aa kama nyota. Kwa hiyo sisi tumeunganika na Watanzania wote na tunasema Mama Samia oe, simama, tuko mbele yako, tuko nyuma yako na maombi, na hakuna kitashindikana. Tayari dunia mzima imepata mtetemeko na Tanzania. Tanzania imeweza kuepuka na janga la magonjwa tofauti ambayo yanaletwa na upepo fulani. Pia tumeweza kuepuka kitu ambacho kilikuwa kimesemekana kinaweza kikaja kikawamaliza Watanzania na kikaleta hata ni umaskini, ikawa ni kama threat kwenye economy, ile cyclone ambayo walisema itaweza kufuruga vitu vingi sana. Lakini tumeomba na tunaendelea kuomba, na cyclone imeonekana kwenye satellite, imepinduka ikaelekeza upepo sehemu nyingine, haikurudisha upande wa Tanzania. Kwa hiyo na jioni ya leo, huu usiku tumekuja mkesha kuendelea kusimama na kina mama na Watanzania wote na dunia mzima, wanawake tuendelee kung'aa. Nitawawacha wanawake nikiwaambia, hebu tusimame na hizi 4 Ds. Kuwa mwanamke ambaye uko na shauku, desire, uko na desire fulani ya kufanya kitu fulani. Kuwa uko ni mtu ambaye uko determined. Usikubali jenda yako ikusimamishe kutokuendelea mbele. Jinsia isikusimamishe. Jinsia kwa Mungu haionekani. Hakuna Holy Ghost Junior, hakuna Holy Ghost mwanaume, hakuna Holy Ghost mwanamke. Holy Ghost, Roho Mtakatifu ni mmoja ambaye anatuongoza sisi wote.
Naitwa Mchungaji Joyce Gadi. Ni mmoja wa viongozi katika kikundi hiki cha mkusanyiko wa wamama, kama alivyotangulia mmoja wa viongozi wetu kututambulisha. Siku ya leo tumetoka mbele ya vyombo vya habari au mbele ya Tanzania umma ili kuweza kutoa pongezi zetu kwa dhati na kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupatia rais mwanamke mwenye jinsia ya kike kama sisi, Rais Samia Suluhu Hassan. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu tunajua ya kwamba hakuna uongozi usiotoka kwa Mungu. Na tunajua hata huu sawasawa na neno la Mungu Warumi sura ya 13 anasema kila mtu atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Na hata hii iliyopo imeamriwa na Mungu. Wakati mwingine tunavyoona katika hali ya kawaida tunaweza tukaona kama tumeshtukizwa, lakini katika hali ya uhalisia ni Mungu amekusudia kwa majira kama haya kumuinua mwanamke. Tunajua Mungu anaipenda Tanzania. Sisi wanawake ni kama ni wanawake waombaji, huwa tunaliombea pia pamoja na taifa letu la Tanzania, na mara nyingi huwa tunaombea, tunajua tunapokuwa tuna kiongozi shupavu ndivyo taifa letu linavyoweza kufanikiwa. Kwa hiyo sisi tunajua ya kwamba kipindi kama hiki Tanzania tumepitia kipindi kigumu, taa au mshumaa ulizima kwa ghafla, na kwamba tulikuwa tunahitaji faraja. Ndio maana Mungu kwa kupenda kwake yeye mwenyewe kwa ratiba zake na majira ameweza kumuinua mwanamke ili aweze kuliongoza taifa hili. Tunajua huyu ni mama, atalilea taifa, ataliongoza, na ninaamini taifa letu litafikia katika kusudi lake.
Naitwa Lilian Onesmo Ndegi. Mimi ni mmoja wa viongozi wa Bridals in Christ, na Bridals in Christ ni umoja wa wanawake watumishi ambao sasa tuna miaka 4 katika kuwa pamoja kulitumikia kusudi la Kristo, na lengo letu ni kujijenga kiroho, lakini pia kukuza umoja wetu, lakini tatu, kuifikia jamii. Na tuko hapa leo maalum kabisa kuweza kuleta pongezi zetu kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye kwa mara ya kwanza katika Tanzania amekuwa rais wa Tanzania.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.